Kosa namba 32 ambalo analifanya YouTubers wengi ni kutokujua umuhimu wa consistency. Nikisema consistency ni kufanya kitu kwa mwendelezo. Haki ya nani? Na hapa leo hii ukifungua YouTube channel bila usimamizi wowote ule au bila ile tunaita ina momentum, yani ukiwa hauna ile momentum kumaintain kupost video YouTube channel kila itwapo leo ni mtihani mkubwa sana. Kwa sababu gani? Nature tu ya YouTube ilivyokaa. Ndio maana watu wengi wanaanza kwa mbwembwe, hata wewe unanitazama nadhani utakuwa ni mojawapo. Wanaanza kwa mbwembwe, wanaenda wanaenda wanaenda, lakini baadaye wanaanza kushusha ile speed. Unakuta mtu kwa mwezi ameupload video moja, baadaye inapita hata miezi mitatu hajaupload video moja. Kwa sababu gani? Wanakosa consistency. Hilo ni kosa kubwa sana. Ukikosa consistency, YouTube na wenyewe wanaanza kukuignore. Watu wakisearch zile video zako hazitokezi pale juu, unakuta views zinaganda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna consistency. Nikisema consistency, mfano rahisi, ukiwa unatazama movie, unajua kabisa movie fulani kwenye television huwa inarushwa saa 2 usiku. Haya, kesho inarushwa labda pengine saa 2 usiku kila Alhamisi. Wiki ijayo saa 2 usiku unasubiria ile movie, unakuta ile movie hairushwi. Unakuja kuikuta Jumamosi labda saa 3 asubuhi. Zinapita wiki mbili nyingine, umefuatilia siku zote, unaona haijarushwa. Haya, baada ya labda pengine wiki tatu, unakuta ile movie imerushwa pengine saa 7 mchana. Je, utakuwa na morale ya kuendelea kuifuatilia ile movie? Obviously ni hapana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu haina mpangilio, haina mwendelezo maalum ambayo inabidi iifuate. Kwa hiyo na kwenye platform ya YouTube mambo yako hivyo hivyo. Ukiposti tu video YouTube for fun, for hobby, kwa kujisikia, basi utakawia sana kuikuza YouTube channel yako. Na kutambua umuhimu wa consistency ndio kitu kilichonipelekea mimi binafsi nikaanzisha kozi. Unajua bwana, kozi ya YouTube kujifunza, unaweza ukajifunza either kwa wataalamu kama sisi au either ukajifunza kwa mtu yeyote yule mtandaoni, ukajifunza mahali popote, ukanunua vitabu na vitabu. Lakini issue ya consistency kwa upload kila siku itakuwa kwako ni mtihani. Ndio maana mimi nikaanzisha program ya, licha ya kwamba natoa kozi, program ya msingi sana inaitwa mentorship au inaitwa challenge. Na mpaka naongea video hii, hii challenge ipo season ya 3. Nikisema season ni namaanisha nini? Season ni kwamba tulianza season ya kwanza ya miezi 6 ya kwanza. Wale wanafunzi wangu ambao niliwafundisha hizi challenge wanazipata bure kabisa na chini ya usimamizi wangu. Mwisho wa video hii nitakuonyesha. Ikaja season ya pili miezi 6 mingine. Sasa hivi tuko season ya 3. Kwa hiyo kwenye hizi season kitu kinachofanyika ni kwamba unasimamiwa kwa upload video 4 kila siku inayoenda kwa Mungu, na ndio maana tukaita nini? Tukaita challenge. Ikitokea umeshindwa kwa upload video 4 ndani ya wiki husika, kwa hiyo utachagua mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, either wiki inayofuata uupload video 8. Maana yake bado inakuwa ni advantage kwako. Upload video 8. Kama hiyo itakushinda kwa upload video 8, basi kushindwa kwa upload video 4 ndani ya wiki husika, ukishindwa kwa upload video 8 wiki inayofuata, basi itakubidi ulipe faini ya shilingi 10,000. Hilo ni chaguo la pili. Inabidi ulipe faini ya shilingi 10,000 ili uendelee kuwa kwenye challenge. Lakini jambo la tatu, imetokea hayo machaguo mawili umeshindwa, basi jambo la tatu itabidi tukutoe kwenye challenge, maana yake tunakufuta, tunakuremove kwenye group na biashara yako inakuwa imeishia hapo. Na namshukuru Mungu, tangu nianze wanafunzi wangu wengi ambao wapo kwenye challenge zaidi ya asilimia 99 washafikisha subscribers 1000, lakini pia wengi wao tayari wameshaanza kulipwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wana hiki kitu tunachokiita consistency. Kwa hiyo hii ni kwa wewe hata ambaye unamiliki YouTube channel. Najua unafahamu kabisa kwamba ni vigumu kuupload video kila wiki, lakini nikukaribishe sana kwenye hii challenge. Hii challenge itakusaidia kila wiki inayoenda kwa Mungu uweze kuupload video 4. Yaani unajijengea nidhamu binafsi kutokana na usimamizi ambao unaofanya kwenye hii challenge. Group lenyewe ni hili hapa liloandikwa challenge. Nadhani unaweza ukaona kwamba watu wana-upload video, wana-upload video, wana-upload video, wana-upload video. Unaona? Haya. Nishaandika hapa season 3 mwezi wa kwanza wiki ya pili.
Maanake huko juu kuna season 2, kuna season 3, mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza. Kwa hiyo tulianza muda mrefu sana hiki kitu na tumeanza tangu mwaka jana, mwaka 2025. Kwa hiyo kwa ambao unatazama video hii huu mwaka 2026, au hata mwaka wote ukiachilia 2026, basi make sure unaandika namba yangu ya simu. Ukishaandika namba yangu ya simu, unakuja WhatsApp unasema bwana, nahitaji kujiunga kwenye challenge ili niweze kusimamiwa kwenye kuupload video zangu. Utalipia shilingi 100,000. Mwisho wa siku unaanza darasa. Si unaona kama hii ilikuwa mwezi wa 5 wiki ya kwanza. Kila wiki lazima uupload video 4, itakusaidia kuwa consistency kwenye channel yako. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.